Mheshimiwa Upendo Peneza atafuatiwa na Mheshimiwa Sixtus Mapunda na Mheshimiwa Peter Msigwa ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaendelea na mchango wangu, ningependa kuleta ombi katika meza yako ambayo pia litawakilishwa kwa Mheshimiwa Spika kwamba tunakuwa kwenye kamati zetu, lakini kwa bahati mbaya kamati pekee ambayo inachukua rekodi ya mambo ambayo yamezungumzwa kwenye kamati ni kamati ya bajeti peke yake. Lakini kamati zingine hakuna rekodi ya kazi ambazo zimefanyika kwenye kamati, na ni rahisi hata humu ndani kuingia na hata serikali kutokubaliana na vitu kwenda tofauti, kwa sababu hatuna maandishi kimsingi ambayo yanatunza record pamoja na michango ya wabunge kupitia ndani ya kamati zao. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ninasema tu hivyo ili tulinde na tuweze kusaidia zaidi wananchi kwamba kamati ilifanya nini na serikali imeleta nini ili kuweza kutoa mwongozo katika majadiliano mbalimbali ndani ya Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa pia kuomba kwamba Mheshimiwa AG yuko hapo na amesikiliza watu ambao tunatoka kanda ya Ziwa, jinsi gani ambavyo sheria hii ambayo inawagusa wavuvi ni namna gani ambavyo sio rafiki kwa wavuvi ambao ni watu wa chini, ni watu wadogo katika maeneo yetu. Na sheria hii pia sio hata rafiki kwa halmashauri zetu ambazo tunatoka kwa maana ya halisi ya kimapato. Na mwenyekiti, kwa maana hiyo basi unaona kabisa kuna ukinzani mkubwa katika sheria ambayo imeundwa. Unaniambia kwamba waziri anayehusika na uvuvi akasimamishe kazi watu ambao wako TAMISEMI, watu wasiomhusu, watu ambao hakuwaajiri, watu ambao hawasimamii, watu ambao hana namna nyingine ya kukutana nao. Unamsimamisha mtu alafu unatoa taarifa kwa waziri wa TAMISEMI ili amfanye nini sasa? Ampime, aonekane vipi, au baadaye akimrudisha kazini inakuwaje? Kwa mheshimiwa, kimsingi bado kuna nafasi AG labda anaweza kaona namna kwamba anaweza kaamua hiyo nayo aka withdraw, bado hatujachelewa, kabla hatujafika mwisho kabisa kwa maana hii sheria kupitishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba niongelee katika upande wa mabadiliko yaliyokuja katika tasnia au ya wataalamu wetu wanasheria. Kama ambavyo mnafahamu kwamba tuna vyama mbalimbali. Tuna vyama vya madaktari, tuna vyama vya wauguzi, tuna vyama mbalimbali ndani ya nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mkazo mkubwa sana na serikali inauleta katika chama hiki cha chama cha wanasheria, na imekuwa ni kazi sasa ya serikali, nadhani kwa sasa ni kama miaka mitatu au minne iliyopita tangu Tundu Lissu alivyogombea, imekuwa ni kama ni chombo ambacho kinaangaliwa kwa jicho lingine na serikali, kama ni chombo ambacho kinaikosoa serikali, kama ni chombo ambacho kinaweza kikaleta sura tofauti wanapokuwa kidili na serikali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla hatujafikiria kubadilisha uwakilishi wa wanasheria katika kupiga kura na kuchagua viongozi wao, tuangalie katika majukumu ambayo chama hiki kimepewa na sheria. Katika majukumu ambacho chama hiki kimepewa kisheria, katika majukumu ambayo kimepewa kisheria, inasema chama hiki kina wajibu wa kisheria wa kulinda na kusaidia jamii katika masuala ya kisheria. Kwa hiyo si kosa mwenyekiti wa TLS akizungumzia uvunjwaji wa haki za binadamu ndani ya nchi hii. Si kosa mwenyekiti wa TLS akizungumza kwamba Tanzania hatuna uchaguzi ambao sio huru. Si kosa mwenyekiti au kiongozi wa TLS akizungumza kuhusu mauaji au shida mbalimbali ndani ya nchi. Si kosa. Si kosa kwa sababu ni wajibu anaopewa yeye ndani ya sheria ambayo imeweka TLS katika nafasi yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kusema kwamba sasa viongozi watakuwa wanachaguliwa na watu waliotoka kwenye chapters. Tukiangalia hizi chapters wanachaguana vipi? Hii chapter ni kitu gani? Hii kanda ni kitu gani? Inaundwa na watu gani ambao hasa ndio wanaokuja kuwa hao viongozi ambao wanaenda kuwachagua kule viongozi kule juu? Kwa hiyo nikiangalia mfano Geita, wale wanasheria wao ni 10, ni 15, wataungana wa sehemu nyingine, wanasheria wengi wako Dar es Salaam. Hiyo kanda tunaziungaje na uwakilishi wa maana tunaupata namna gani vipi? Kuna watu wanaosema hata CCM na Chadema watu hatuji kote, lakini tunasahau kwamba hivi ni vyama vikubwa. Tunaanzia ngazi ya matawi, wanachama wanachagua, tunaenda ngazi ya kata, viongozi wanachagua, tunaenda mpaka ngazi ya taifa. Sasa hizi ni chaguzi za kanda ambazo hazitakuwa na Levels, hazina grassroots levels, unazifananishaje na chama cha siasa, Mheshimiwa Mwenyekiti? Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nashawishika kusema ni kwamba imefika wakati nchi hii haipendi mambo mazuri. Imefika wakati nchi hii tunaharibu vitu vizuri ambavyo vipo. Hatutaki sauti tofauti, hatutaki sauti ya kuwatetea wananchi. Ndio maana tunataka kuharibu mpaka uongozi unaotengeneza hiyo TLS. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu tuwe watu tofauti kidogo, tuangalie. Na kwenye kamati AG walitusomea kwamba wanabadilisha TLS kwa sababu ya mambo ya kimaadili. Sisi ni watu wazima, mimi na zaidi ya miaka 18 humu bungeni tunajuana vizuri. Hivi utasema Upendo nisiwe mbunge kwa sababu ya masuala ya kimaadili? Haingii akilini. Tusije Dodoma kwa sababu ya masuala ya kimaadili, haingii akilini kwa sababu ya gharama. Hawa ni watu wanaokutana kwa pesa zao, wanalipa na michango wenyewe. Mnasema kuna gharama. Tena kibaya zaidi ni kwamba tukiwachagua kwenye chapters, itabidi wale viongozi sasa walipiwe nauli ili waende wakae kama ni watu 300, watu 500, then wachague uongozi ambao unahusika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba sana kwamba tufanye utaratibu ambao
Asante sana Mheshimiwa Upendo kwa mchango wako na ushauri wako. Tunaendelea.